Mara nyingi matatizo ya sekta yetu ya kilimo yanaanzia kwa sisi ambao tuna design kilimo from boardroom. Yaani sisi tuliokaa hapa, mimi waziri, Profesa Mkenda, Katibu Mkuu Masawe, naibu katibu mkuu, tukishuka wote mpaka DC, mkurugenzi, afisa kilimo. Yaani cheni yetu hii ndiyo ambayo yenye matatizo zaidi kuliko mkulima mwenyewe. So sisi tukibadilisha mindset yetu na tukaelewa kwamba kwanza kilimo ni biashara, mbili, mkulima leo hii tunapomwambia mfanyabiashara usiweke mayai yako yote, na ni principle ya biashara, usiweke mayai yako yote kwenye kapu moja. Je, sisi tunaosimamia kilimo tunamwambia nini mkulima? Wakulima wetu wengi ni maskini kwa sababu tumewaacha mkulima bila guidance kwamba tarajia zao hili moja. Siku moja niliwaambia watu wa Benki Kuu ya Tanzania, nikawaambia nyinyi watu wa Benki Kuu mnacho kitengo maalum ambacho kinatoa taswira ya mwenendo wa dunia, namna gani bei za shilingi, dola na nini, exchange rate zinavyofanyika. Je, ni lini nyinyi watu wa Central Bank mtaanza kutusaidia sisi kama nchi kutuambia trend ya commodity market exchange duniani kwamba mwakani bei ya ufuta tunaitarajia itakuwa shilingi hizi, ili sisi tunaosimamia kilimo tuanze kuwork backward kuambia wakulima, bwana, msimu wa 22 bei ya dunia ya ufuta inaweza ikafanyaje? Ikapanda. Kwa hiyo ili wakulima wawekeze zaidi kuzalisha ufuta ambao utakuwa na nini? Na soko. Ni lazima tu transform, tuondoke kwenye kilimo cha kufikirika. Yaani tunaenda shambani tu kwa sababu mvua imefanya nini? Imenyesha. Yaani ilishazoeka. Yaani na hapa ndio huwa linakuja tatizo letu la kufikiri. Sote humu ndani tukijiuliza swali, hivi tunaenda shambani lini? Tunaenda shambani hivi tunaenda kulima lini? Jibu litakuwa msimu wa mvua utakapo. Na msimu wa mvua nikiwauliza hapa, mwenyekiti, unaanza mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10 mwishoni.
Yani mwenyekiti hapo na mkurugenzi na mimi na wote tumekaa hapa tunajiandaa kusubiri msimu wa kilimo mwezi wa 10. Hatujiulizi swali, je, mwezi wa 10 mvua isiponyesha maana yake hatutolima?